Upungufu wa nguvu za kiume sio mwisho wa mwanaume wala kilema cha mwanaume, bali ni sauti ya ndani ya mwili wako ukisema kwamba tunaumwa, tusaidie. Na hii ni kwa sababu ya kwamba kumbuka ya kwamba hata dereva mzuri akitaka kupindisha gari yake huwa anawasha indicator kuonesha kwamba wapi anaelekea, na hata mwili unapokuwa unakumbwa na changamoto ya kiafya, basi unaonesha indicator kwa kuonesha dalili ya upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume. Kumbuka ya kwamba ili mwanaume uweze kuwa sawa, ni lazima performance yako ya tendo iwe sawa, na ili performance yako ya tendo iwe sawa, ni lazima kuna system takriban tano zinatakiwa ziwe sawa. Jambo la kwanza ni kwamba uzalishaji wako wa hormones wa kiume wawe sawa. Kumbuka hai hivi ni vichochezi vinavyocontrol tabia zako za kiume, kuanzia ulipokuwa na sauti ya kiume, umbile lako la kiume, sauti ya kiume, usimamishwaji wa ume na tabia zote za kiume zinakontroliwa na hawa hormones, ni lazima ziwe sawa. Lakini jambo la pili, mishipa ya damu. Kumbuka ya kwamba ili uume uweze kusimama ni lazima damu isambazwe uzuri katika uume iingizwe, na kumbuka mwili wako wote huu ni lazima damu itembee ili mwili uweze kuwa na afya nzuri. Ikiwa mishipa ya damu ina dosari, basi mwili utaonesha changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kama wewe utakwenda kupata pressure au tayari umeshakuwa na pressure, au unakwenda kupata sukari au tayari umeshakuwa na sukari, na ndio maana mwili unaonesha dalili ya upungufu wa nguvu za kiume, inapaswa uchukulie hatua. Lakini pia system za mishipa fahamu nayo pia inatakiwa kuwepo sawa, na kimental, kiakili pia unatakiwa uwepo sawa. Ina maana ukiwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, hii inaashiria kwamba tayari kuna tatizo limeshajitokeza au linahitaji kujitokeza, unapaswa kulichukulia hatua. Ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba umeathirika na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa mwongozo wa lishe na utaratibu ambao unaweza kutumia na ukaondokana na changamoto yako. Share video hii kwa wanaume wengi zaidi ili uweze kujifunza.